Tarehe 17 Februari mwaka wa 2024, siku ya Jumamosi, inaingia katika historia ya Tanzania ambapo alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Edward Ngoyai Lowassa amepumzishwa katika nyumba yake ya milele katika kijiji cha Ngarash Monduli mkoani Arusha, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameongoza mamia ya waombolezaji kwenye mazishi hayo. Edward Ngoyai Lowassa alifariki dunia Februari 10 mwaka 2024 kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Mwili wa Edward Ngoyai Lowassa umezikwa siku ya Jumamosi katika kijiji cha Ngarash wiki moja baada ya kuaga dunia akiwa na umri wa miaka 70. Viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, taasisi, makampuni, wananchi wamehudhuria katika maziko ya Edward Ngoyai Lowassa Monduli katika kijiji cha Ngarash. Lowassa pamoja na nyadhifa mbalimbali alizowahi kushika katika serikali, pia alikuwa mwanajeshi aliyepigana vita nchini Uganda. Edward Lowassa amezikwa kidini, kiserikali na kimila. Edward Lowassa amepigiwa mizinga 17 kama ilivyo ada kwa kiongozi wa ngazi ya juu anapofariki. Baada ya maziko ya kidini na kijeshi, viongozi wa kimila nao walipata nafasi ya kufanya mila katika maziko hayo, ambapo iliongozwa na Leigwanan Mkuu Ole Kisongo.
Enkai, Enkai, Enkai natii shumata naishoo ele osho metumoto tamayiana yiok, ing'urie yiok, ng'urie ele osho, ng'urie ele osho enaang', metumunyani enaang', metumunyani enaang', olalashe lang Edward Ngoyai, ishomo airrag, nirragie enkulukuoni namunyak, nirragie emurua namunyak, nirragie emunya namunyak, taala lang ole Nkai, itanapa yiok naleng, itanapa yiok naleng, nteng'ena yiok, kira naa iyie orng'ejep, metumunyani ilo ng'ejep lino, nitung'aikie yiok, nchoo emunyani enaang', nchoo emunyani ena kurare, nchoo meng'a enkutuk, nchoo meng'a enkutuk, le osho lembung'ata, embung'ata erikore sidai e Samia Suluhu, olarikok pookin, emaibung'ata enaa nkishu, ematanaa tenaa nkishu, peyie mibung'ieki yiok Enkai osotua, maibung'ieki yiok Enkai osotua, mataa Irmaasai, mataa olosho, ewuasa lang irraga, olonyor Enkai, olaji lang irraga, amu ira olalaji lang, nturukoki yiok, nepu irkulikae, kiwuonu ake siyiok, kigil tenkomom Enkai. Ashe naleng. Tumemaliza sala hii kwa njia ya Kimasai. Baba huyu ametimiza ya Kimasai, alikuwa laiguanani, lakini kwa kuheshimu imani yake ndio maana kanisa imeongoza ibada hii. Kwa Kimasai tungempaka mafuta kwa watoto wake wa kiume, lakini hatuingiliani imani, na ndio maana nimeeleza ili tujue maana yake, lakini tumetoa sala tu kwa imani ya Kimasai jinsi alivyotimiza desturi ya ukabila wa Masai. Asante sana.
Baada ya taratibu za uwekaji wa mashada ya maua katika kaburi la Mheshimiwa Edward Lowassa, ilisomwa wasifu wa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, ambapo Katibu Mkuu Utumishi Bwana Juma Mkumi ndiye aliyesoma wasifu huo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, familia ya hayati mpendwa wetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, viongozi wa kitaifa, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, ufuatao ni wasifu wa hayati Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Kuzaliwa. Hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizaliwa tarehe 26 Agosti mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarash.
Tarafa ya Kisongo, wilaya ya Masai iliyokuwa inajulikana kwa wakati huo na kwa sasa ni wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha. Alikuwa mtoto wa tatu katika familia ya watoto sita wa marehemu Mzee Ngoyai Lowassa. Elimu. Mwaka 1961 hadi mwaka 1967 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Monduli Kati. Mwaka 1968 hadi mwaka 1971 alijiunga na shule ya sekondari ya Arusha mkoani Arusha ambapo alisoma, kuhitimu na kutunukiwa cheti cha elimu ya sekondari. Mwaka 1972 hadi mwaka 1973 alijiunga na shule ya sekondari ya Milambo iliyokuwa inajulikana kipindi hicho St. Mary's High School ya Tabora mkoani Tabora ambapo alihitimu na kupata cheti cha mtihani cha kidato cha sita. Mwaka 1974 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo mwaka 1977 alihitimu na kutunukiwa shahada ya kwanza ya ualimu katika masomo ya sanaa, yani BA Education. Mwaka 1983 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alijiunga na Chuo Kikuu cha Bath cha nchini Uingereza, University of Bath in UK, ambapo mwaka 1984 alihitimu na kutunukiwa shahada ya uzamili ya science katika stadi za maendeleo, yani Masters of Science in Development Studies. Mafunzo na utumishi katika jeshi. Katika kipindi cha mwaka 1973 hadi mwaka 1974, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alihudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria JKT. Akiwa jeshini, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alijifunza uzalendo, ukakamavu na utumiaji wa silaha. Aidha, katika kipindi cha mwaka 1978 hadi 1979 akiwa na cheo cha kapteni wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, alishiriki kikamilifu katika vita ya Kagera na vilihitimishwa kwa ushindi mkubwa wa kumwondoa dikteta Idi Amin Dada ambaye alilazimishwa kukimbia nchi na kwenda uhamishoni. Utumishi wa kawaida wa umma. Mwaka 1989 hadi mwaka 1990 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifanya kazi ya mkurugenzi mtendaji wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha, yani AICC. Utumishi katika Chama cha Mapinduzi. Mwaka 1977 hadi mwaka 1978 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifanya kazi ya katibu mkuu msaidizi mkoa, yani Regional Principal Assistant Secretary katika mkoa wa Shinyanga. Mwaka 1979 hadi mwaka 1982 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifanya kazi ya katibu mtendaji wa CCM katika mkoa wa Arusha. Mwaka 1983 hadi mwaka 1985 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifanya kazi ya katibu mkuu msaidizi mkoa, yani Regional Principal Assistant Secretary katika mkoa wa Kilimanjaro. Mwaka 1985 hadi mwaka 1989 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifanya kazi ya katibu mkuu msaidizi na mkuu wa idara ya CCM makao makuu. Kazi ya ubunge. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa mwaka 1990 alifanikiwa kugombea na kushinda kwenye kiti cha ubunge jimbo la Monduli, nafasi ambayo ameitumikia kwa umahiri mkubwa mpaka mwaka 2015. Kazi ya uongozi katika ngazi ya uwaziri. Kuanzia mwaka 1990 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliaminiwa na kuteuliwa kushika nafasi za uwaziri kama ifuatavyo. 1. Mwaka 1990 hadi mwaka 1993 waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, sera, uratibu, management ya maafa, sheria na mambo ya bunge. 2. Mwaka 1993 hadi mwaka 1995 waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya miji. 3. Mwaka 1998 hadi mwaka 2000 waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, mazingira, kupunguza umaskini na masuala ya muungano.
4, mwaka 2000 hadi 2005 waziri wa maji na maendeleo ya mifugo. Mwaka 2005 mwezi Disemba hadi mwaka 2008 mwezi Februari, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliaminiwa na kuteuliwa kushika nafasi ya uwaziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siasa. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alianza kujishughulisha na uongozi wa kisiasa mwaka 1977 ambapo alishiriki katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi na baadaye ubunge na uwaziri na hatimaye kugombea nafasi ya urais. Baadhi ya mafanikio ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa wakati wa uongozi wake. Wakati akiwa na hatimaye waziri mkuu, pamoja na mambo mengine aliyofanya, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa atakumbukwa sana kwa kusimamia maendeleo ya miundombinu ya elimu ya sekondari kwenye ngazi ya kila kata sambamba na ujenzi wa majengo ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Pia Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alisimamia mradi wa maji kwa kutumia chanzo cha Ziwa Victoria kwa ajili ya mikoa ya jirani ya ziwa hilo, hasa mkoa wa Shinyanga na Tabora. Kazi ya uongozi katika jamii ya Wamasai. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kwa kipindi kirefu cha uongozi wake katika chama na serikali alikuwa pia akijishughulisha na uongozi wa kijamii katika eneo la Wamasai. Kutokana na kuaminiwa kwake huko, alitawazwa kuwa Laigwanan wa jamii kwa eneo la Afrika Mashariki, nafasi ambayo amedumu nayo hadi mwisho wa uhai wake. Katika nafasi hiyo alifanya kazi kubwa ya kuvunja nguvu ya mipaka ya kisiasa kwa jamii ya Wamasai wa Afrika Mashariki kwa kuwaunganisha katika masuala yaliyokuwa na maslahi ya kimaendeleo kwa jamii hiyo. Ushiriki katika kuendeleza kazi za Mungu. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kwa nyakati mbalimbali alijitanabaisha kwa kusaidia kampeni, harambee na namna nyinginezo za kukusanya rasilimali za kusaidia ujenzi wa nyumba za mkusanyiko ya ibada na ununuzi wa vifaa vya kutangazia habari njema ya ufalme wa Mungu. Nishani na tuzo. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ametunukiwa nishani na tuzo mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, alitunukiwa nishani ya vita ya Kagera kutokana na mchango wake katika mapambano ya kumng'oa Nduli Idi Amin. Mbili, tuzo ya amani kwa mchango wake kwenye siasa za kistaarabu nchini mwetu. Familia. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifunga ndoa takatifu na Mama Regina Lowassa ambapo walijaliwa kupata watoto watano. Ugonjwa na kufariki. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifariki kwa ugonjwa wa moyo tarehe 10 mwezi Februari mwaka 2024 majira ya saa 8 mchana akiwa na umri wa miaka 70. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
John Mongella ni mkuu wa mkoa wa Arusha, yeye amesimama na kutoa salamu za mkoa wa Arusha.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Regina pamoja na familia, niombe kutambua protocol kama ambavyo ilishatajwa tayari. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha, kwanza tutoe pole kubwa kwako wewe mwenyewe na kwa familia kwa msiba huu mkubwa ambao hauelezeki katika mkoa wetu. Lakini kwa niaba ya wananchi tuseme tu, Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni mwanamaendeleo mkubwa katika mkoa wetu na amefanya mengi kama ambavyo yametajwa kwa siku kadhaa sasa. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa katika mkoa wetu na jamii yetu, na tutaendelea kuenzi yote mazuri, na ni mfano mkubwa ambao sisi tutauiga. Tunaahidi tutaendelea kuwa karibu na familia na kuyaenzi na kufanya yote yale ambayo alianzisha na kuyachochea kwa maendeleo ya mkoa wetu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Asanteni kwa kusikiliza.
Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyetoa salamu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, familia ya marehemu, Baba Askofu, mababa askofu mlioko hapa mkiongozwa na mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, nami niungane na mtangulizi aliyezungumza, natambua uwepo wenu ninyi nyote. Nitumie fursa hii kuipa pole sana familia ya marehemu, mke na watoto na ndugu wote, na sisi waombolezaji wote tuliokusanyika hapa, poleni sana sana na msiba huu. Kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sehemu ambayo marehemu aliwahi kuhudumu, sikuwa kiongozi wakati huo, lakini kazi aliyoifanya imeelezwa hapa kwa kirefu sana, na tangu mauti ulipompata siku ya tarehe 10 tumeyasikia mambo mengi na mengine tuliyasikia kabla ya hapo. Baba Askofu, umezungumza mambo mengi hapa na ni kazi ngumu sana kuzungumza baada ya viongozi wa dini kuwa wamesema jambo. Lakini nami nirejee yale uliyoyasema kwa kifupi. Neno la Mungu katika kitabu ulichotusomea cha Ayubu 14:1 kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Anasema huchanua kama maua kisha hukatwa. Nataka kuzungumzia kwenye neno linalohusu maua. Maana yake, pamoja na kwamba siku zetu Biblia imesema ni chache, lakini tunayo nafasi ya kuchanua kama maua. Tunachanua kuwa maua ya namna gani? Maua yenye kutoa harufu nzuri ambayo yanaweza kukimbiliwa na kila mtu, ama maua yenye kutoa, kwa sababu hata upupu pia unatoa maua. Kwa hiyo wako watu pengine katika maisha yao hayo mafupi ambayo Biblia imesema, badala ya kuwa watu wa kukimbiliwa kama marehemu tulivyosikia hadithi zake nzuri kutoka kila pande za nchi hii na amevuka mipaka ya nchi hii. Mimi na wewe tulioko hapa tunajifunza nini kutoka kwa maisha haya ya Edward Ngoyai Lowassa? Ni maua ya namna gani? Tukishachanua tutakatwa kama yeye alivyokatwa. Lakini je, sisi ni maua ya namna gani? Baba Askofu, umetufundisha tena leo na neno huko nyuma linasoma, na nadhani wengi wameyasoma kwa sababu mabango haya yako sehemu nyingi. Pale mwishoni kabisa kwenye kitabu cha Ufunuo 14:13 inasema na matendo, inasema kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Sasa ni matendo gani uliyoyatenda ukiwa umechanua kama ua yatakayoambatana nawe? Ulikuwa ua la namna gani? Salamu za Bunge, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zinatoka katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7. Kinasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza.
Richard Lowassa ni mtoto wa mwisho wa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, ni miongoni mwa waliotoa salamu za shukran kwa niaba ya familia. Richard amezungumza jinsi baba yake alivyokuwa kiongozi mwenye ubunifu katika uongozi wake, mahiri na mwanamikakati asiyechoka kujifunza, na kazi zake zilipelekea andikwe kwa wino mzito. Amesema kutokana na kazi za baba yake alizozifanya ni ngumu kuvaa viatu vyake kutokana na karama ya uongozi aliyokuwa nayo.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Raha milele umpe Bwana. Raha milele umpe Bwana. Raha milele umpe Bwana. Good morning, ambayo ndio kwa salamu baba kwa anatupa kila siku asubuhi kabla ya kwenda ofisini na kurudi pia jioni. Kwa maneno mafupi, tumesimama hapa leo, mioyo yetu imejaa huzuni na machozi, lakini pia imejaa shukrani na heshima kwa maisha ya kipekee ya baba na mpendwa wetu Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa, ambaye leo anahitimisha safari yake hapa duniani. Wakati tunapomwaga baba yetu kwa maombolezo na machungu, tunajikuta tukilazimika kumkumbuka na kusherehekea maisha yake ambayo amekuwa darasa kubwa kwa mama yetu Regina, familia, taifa Afrika Mashariki na Afrika na dunia. Maisha ya baba yetu Edward Ngoyai Lowassa ni ushahidi kwa kila anayemfahamu vyema kuwa alikuwa ni tunu na nyota ing'arayo na mtu adhimu wa aina yake. Rekodi ya kazi yake ndani ya chama tangu akiwa kijana na mtumishi katika chama cha CCM, serikalini na katika nafasi tofauti za kisiasa za kiutendaji zinaweza kuthibitisha pasi na shaka kwamba alikuwa kiongozi mbunifu, hodari, mahiri na mwanamkakati asiyechoka kujifunza, kufikiri na kutenda viwango vya juu, na kutenda kwa viwango kwa juu kabisa. Alikuwa ni baba yetu Edward Ngoyai Lowassa ambaye kwa miaka zaidi ya 30 sasa jina lake limekuwa ni wino mzito, herufi kubwa na kupandisha homa na joto kitaifa. Baba yetu anafunga ukurasa wa kitabu chake leo huku akituachia ukweli mchungu na mkubwa. Utakuwa ni mtihani mzito sana kujaribu kuvaa viatu vyake, maana karama zilizobarikiwa si rahisi kurithiwa na yoyote. Pengine kila mmoja wetu tuko hapa leo kwa sehemu yake ataweza kachota sehemu tu ndogo ya utajiri wa maarifa, hekima na uhodari aliyoajiliwa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Mheshimiwa Frederick Lowassa, mbunge wa jimbo la Monduli na mtoto wa Mheshimiwa Edward Lowassa, ametoa salamu za familia huku akishukuru wote walioguswa na kushughulika na baba yake. Fred ametumia nafasi hiyo pia kumshukuru sana mama yake, Mama Regina Lowassa, kwa muda wote wa kumuuguza baba yake hadi alipokutwa na umauti.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu wa serikali wote, viongozi wetu wa kidini mkiongozwa na mkuu wa kanisa Dr. Malasusa, ndugu zangu wana Monduli, ndugu zangu waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa tena kwa niaba ya familia kutoa neno fupi tu la shukrani. Kama nilivyosema Karimjee, baba alimkuta mauti Jumamosi ile iliyopita baada ya kuugua kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tunasema tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake. Lakini katika kipindi chote hiki wakati tunamuuguza, watu wengi sana walishiriki kuhangaikia maisha ya baba. Salamu za kwanza leo naomba nitoe kwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kanisa la Roman Catholic, viongozi wote wa dini ambao kwa muda ambao waliweza kupata walikuwa wanakwenda kumjulia hali baba hospitali na walifanya maombi kila mara, kila saa walipoweza kufanya. Na Watanzania wote kila kona walijitahidi sana kwa maombi. Kwa kama familia tunawashukuru sana kutoka kwenye sakafu ya moyo wetu. Salamu za pili naomba nitoe kwa uongozi, madaktari, manesi wa pale hospitali ya Muhimbili ambako ndio baba alipelekwa pale kwenye operation ndogo, lakini bahati mbaya akatokea iliyotokea. Lakini tunakumbuka juhudi za manesi na madaktari wakianzia Dr. Juma na manesi wale pale Muhimbili ICU walijitahidi sana kuhangaika na baba mpaka pale tulipoweza kumuondoa baba kumpeleka Afrika Kusini. Lakini pia madaktari wa pale Milpark Hospital South Africa wakiongozwa na Dr. Poloti na ile timu yote ya manesi, kwa kweli walikuwa wamfahamu baba, lakini mwishoni walikuja kuwa kama ndugu na mama, kwa sababu waliishi na mama manesi wale usiku na asubuhi kuhangaika kupigania afya ya baba. Tunawashukuru sana kutoka moyoni. Lakini kipekee nimshukuru sana Profesa Pallangyo, ni rafiki wa mzee, lakini daktari wake wa siku nyingi, alihangaika naye sana sana. Leo yuko hapa Profesa, kama familia tunakushukuru sana kutoka moyoni. Nimshukuru pia Dr. Baraka. Dr. Baraka alitoka pale hospitali ya Muhimbili akasafiri na baba akakaa naye Afrika Kusini amerudi naye mpaka baba anakata mauti. Dr. Baraka alikuwa ni chumba cha baba pale ndani. Kwa kweli nakupa pole sana Dr. Baraka, lakini kama familia tunakushukuru sana kutoka moyoni. Salamu za tatu ni washukuru wasaidizi wake. Wasaidizi wake wamekaa karibu na mzee kwa kipindi hiki chote na wamekuwa karibu kweli kweli. Niwashukuru, nikushukuru kakaangu Parokwa hapo umekuwa pale kumsaidia mama saa zote kwa logistics zote za pale ubalozini. Lakini kipekee sana niwashukuru wale walinzi wa mzee Sudi na Peter, walikuwa wanapokezana kila siku kwa miaka ile mitatu, hawajawahi kukosa, wanalala na baba, wanaamka na baba. Tunawashukuru sana sana, familia inawashukuru sana. Tunatambua mchango wenu na tutaendelea kuwaenzi na kuwashukuru siku zote milele. Tunashukuru sana Sudi na Peter, asanteni sana. Naomba pia nishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tangu msiba umetokea walijiongeza kwa kufanya kazi kubwa sana hapa ya usafi, wakiongozwa hapa na mkuu wetu wa wilaya, lakini na viongozi wa UVCCM walikuja kushirikiana na walifanya kazi kubwa sana ya uwanja huu, kufanya usafi na kazi zingine zingi sana. Lakini nafahamu makamu mwenyekiti wa chama Mzee Kinana na familia pia, naye amekuwa karibu na familia siku zote, tunakushukuru sana. Lakini kaka yetu Dr. Nchimbi pia katibu mkuu, tunakushukuru sana na tunajua ni mwanafamilia, tunawashukuruni sana, asanteni sana. Naomba salamu nyingine nipeleke kwenye bunge letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, tunaomba kushukuru sana. Wiki iliyopita tuliona kitabu cha maombolezo kikiwekwa pale bungeni. Sisi tunaamini ile ni heshima kubwa sana kwa baba. Haikukulazimu wewe kuweka kile kitabu pale, lakini uliweka kitabu na wabunge wakaenda wakasaini. Kwa tunakushukuru sana kutoka moyoni kama familia. Lakini washukuru wabunge wenzangu kwa salamu nyingi ambazo umenitumia, lakini washukuru wale pia ambao wameweza kufunga safari na kuja siku ya leo. Natambua muda wenu, natambua mchango wenu na upendo wenu. Na washukuruni sana waheshimiwa bunge, asanteni sana. Nimalizie, samani, kabla sijamalizia, nilikuwa nataka kusahau ndugu zetu jamii ya wafugaji kutoka Kenya. Baba kwa muda mrefu sana, wazee waliomlea kimila, kisiasa, tunawatambua ni mzee Ole Ntimama marehemu na marehemu mzee John King. Wale ndio wazee wa Kimasai ambao walikuwa wanajua thamani ya ardhi kwenye jamii ya wafugaji. Walimlea baba kiuongozi, kimila vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana wamesafiri leo, Wakenya wengi wako hapa wakiongozwa na Governor Lenku. Kwa kweli tunatambua mchango wenu, tunatambua upendo wenu. Tunaomba tuendelee kushirikiana, kuendelea kusimamia jamii ya kifugaji na kusimamia ardhi yetu kama ambavyo baba alitaka tupiganie, kwa maana East Africa wote pamoja. Asanteni sana kwa mchango wenu na asanteni sana kwa kuja. Namalizia, sisi kama watoto, familia, tulikuwa tunashindwa cha kumwambia mama yetu, Mama Regina. Shangazi yangu Mama Kaine kila siku alikuwa akipiga simu, akikata simu nikiwa naye mama akiwa Afrika Kusini, analia anasema, huyu mtoto wa Kirangi tutamlipa nini sisi? Lakini kwa kweli mama, tunakushukuru. Tunajua maumivu ambayo umepitia. Umelala na baba, umeamka na baba. Lakini tunajua imani yako imekusaidia, umekuwa imara sana. Kwa kweli mama, hongera sana. Mimi nilikuja siku ya Ijumaa, nilikuwa nimepanga kuja kulala na baba siku ya Ijumaa, alafu Jumamosi nilale, alafu Jumapili niende kule kwenye kusimikwa baba askofu. Lakini message za mama kawaida zinakuwa za matumaini sana. Lakini siku ya Jumamosi asubuhi saa 12:30 aliandika message fupi tu akasema hali ya baba ni mbaya. Kwa hiyo tukaoga wote, tukawahi hospitali.
Na kweli tukakuta pale mama alikuwa nadhani hajalala siku mbili, amekaa pale, madaktari wanahangaika kumrudisha baba, wanamuomba mama atoke ndani chumbani pale, lakini alikataa. Akasema mimi naendelea kufanya maombi, naamini kama baba mtupigania ataendelea kutupigania. Mama, tunakushukuru sana kutoka moyoni, kama watoto, kama ukoo, tunakushukuru sana sana sana. Mama, asante sana. Namalizia, nilisema pale Karimjee kidogo, nilisema tunatambua serikali imekuwa karibu na familia kipindi chote, na hata haya maandalizi makubwa yakisimamiwa chini ya mwenyekiti wa waziri mkuu na wote ambao tumeshirikiana nao kuanzia Dar es Salaam na hapa Monduli, kwa kweli mmekuwa karibu sana familia, mmetufariji sana, tunawashukuru. Lakini kipekee sina maneno yanayotosha. Nimetafakari na nilitaka niandike, nimeandika, nimefuta. Mama Samia Suluhu Hassan, sisi hatujui cha kusema. Nimekosa maneno kabisa kwa sababu sikutaka kuwa emotional. Wakati tumepata dharura pale Muhimbili ya baba kabla ya kwenda Afrika Kusini, tulisema tunataka second opinion, lakini ikaonekana kwa maoni kwamba kama vile hakuna haja. Mama alimpigia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akamwambia, wakati mpango wa serikali inaendelea, mimi nakuomba chukua hizi hela zangu kidogo kutoka mfukoni, muwaisheni baba Afrika Kusini. Umekuwa karibu na mama, umemfariji, umempigia simu saa zote akiwa Afrika Kusini mpaka tumerudi hapa. Umekuwa wajibu ule sio kwa sababu umefanya kama rais, hapana. Umekuwa mama mlezi wa upendo wa familia yetu. Mama Samia, tunakushukuru sana sana kutoka moyoni, tunakushukuru. Sina maneno kwa kweli mazito ya kutosha kushukuru. Tunakushukuru sana, asante sana. Mungu akubariki sana, asante sana. Baada ya kusema hayo, ni washukuruni wote waombolezaji mliweza kujitokeza kuja leo, lakini naomba tu nitaimba ubeti mmoja, mniruhusu, baba atakuwa anasikiliza angalau unaosema mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana. Asanteni na shukrani sana kwa kusikiliza. Asanteni.
Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katika salamu zake amesema kwa sababu ya rekodi aweke kumbukumbu sahihi. Huwezi kuandika historia ya Lowassa ukaiacha neno Chadema, ni kujidanganya tu na kujaribu kuwa historia ambayo huwezi kuiua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mpendwa sana Mama Regina Lowassa na familia yote, watoto, ndugu na marafiki na jamaa wa familia ya Mheshimiwa Lowassa, naomba wote mtambue kwamba naheshimu itifaki iliyopo, kitambua uwepo wa viongozi wetu mbalimbali katika shughuli hii.
Mheshimiwa Rais, nashindwa kujua vizuri nizungumze nini kumuhusu Mheshimiwa Lowassa, lakini niombe kwa sababu ya record niweke kumbukumbu sahihi. Huwezi ukaiandika historia ya Mheshimiwa Lowassa ukaliacha neno Chadema. Huwezi, ni kujidanganya tu na kujaribu kuua historia ambayo huwezi ukaiua. Kwa hiyo nimesikiliza na nimeisoma sana historia ya Mheshimiwa Lowassa kama ambavyo imewasilishwa. Mimi binafsi ni mtu mkweli na nimesikitika, kwa sababu kwa kweli amefanya mambo mengi makubwa ndani ya serikali, ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya vyama vya upinzani, katika taifa letu, na taifa hili ni letu sote. Unawezaje ukaiandika historia ya Mheshimiwa hayati Lowassa ukasahau utumishi wake wa miaka 4 kama mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, kama mgombea urais wa mwaka 2015 ambaye alijenga demokrasia kwa viwango ambavyo havijawahi kufikiwa na mgombea mwingine yeyote wa upinzani katika taifa letu. Nilisema hili niliseme kwa sababu taifa letu hili ni letu sote, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote wakuu wako mahali hapa. Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni mtu wa karama. Tumesikiliza sifa zake nyingi tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya tamati. Nikianza kuzirudia hapa nitakuwa na wakosea heshima na nitakuwa na wachosha bila sababu. Lakini kipekee nitambue kwamba alikuwa ni mtu wa karama ya ajabu aliyeweza kuunganisha makundi mbalimbali wakati wote. Alikuwa na unyenyekevu mkubwa sana. Wenzangu wengi hapa ambao ni wa Chama cha Mapinduzi na serikali, mtatambua kwamba Mheshimiwa Lowassa alianza safari ya matumaini ndani ya chama chake cha Mapinduzi. Baadaye, hayo mimi siyazungumzi, akahamia kwenye safari ya mabadiliko ndani ya Chadema. Tulifanya kazi naye kwa vizuri sana. Huyu ni mtu ambaye alileta kasi ya ukuaji wa demokrasia katika nchi yetu. Akaweza kulifanya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na wabunge 115 kutoka vyama vinne vya upinzani. Hili ni jambo ambalo linapaswa kuzungumzwa kwa sababu ilikuwa ni hatua muhimu katika ujenzi wa demokrasia katika taifa letu. Huyu ni kiongozi ambaye aliongoza uchaguzi akawezesha zaidi ya madiwani 2000 kupatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu nusu ya madiwani wa nchi yetu. Vyama vingine tofauti na Chama cha Mapinduzi vikaweza kuongoza jiji la Dar es Salaam, jiji la Arusha, jiji la Tanga, Mtwara, Iringa, Mbeya, Moshi na halmashauri za wilaya kadha wa kadha katika nchi yetu. Hampaswi kupuuza historia hii, waheshimiwa viongozi wangu. Natakiwa wakati wote tumwenzi Mheshimiwa Lowassa kwa sababu vyote hivyo ni katika ujenzi wa demokrasia na ujenzi wa taifa ambalo ni letu sote. Mheshimiwa Lowassa kwa miaka 4 ambayo alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, alikuwa wa mchango mkubwa sana. Alikuwa na utulivu ambao hukufanana na ukubwa wa jina lake kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu. Yeyote ambaye alifanya kazi na Mheshimiwa Lowassa aliishia kuwa rafiki yake. Ndio sababu leo mimi napata wakati mgumu kujua nasimama upande wa Chadema au nasimama upande wa familia. Wengine wanajiuliza Mbowe Mchaga na huyu Masai wapi na wapi tena? Mheshimiwa Lowassa alikuwa hana mipaka ya kikabila wala ya kiimani, alimfanya kila mtu ni ndugu yake. Na ndio sababu nimekuwa niko katikati. Lakini pengine kuwa katikati kukapendeza wengine kwamba wakapata fursa ya kutumia zaidi huyu ni rafiki wa familia kuliko mwenyekiti wa Chadema. Sasa kwa bahati nzuri nina sifa zote mbili. Lakini nakushukuru sana Mama Regina. Umetupokea hata South Africa kuja kumsalimia mzee Milpaki kule. Na utakumbuka mama, hata mwezi wa Novemba nilikutafuta wakati katika familia yangu tulikuwa tuna changamoto ya mgonjwa aliyekuwa anahitaji kupelekwa Afrika Mashariki kwa matibabu.
Mama Regina pamoja na kumhudumia mzee bado alijaribu kutusaidia kuwapata madaktari kule Milpark Hospital South Africa ili mtoto wetu akaweze kupata matibabu, lakini bahati mbaya umauti ukamkuta kabla hajaweza kwenda South Africa. Asante sana mama kwa juhudi zile, kwamba pamoja na kwamba ulikuwa unamuuguza baba, lakini bado uliweza kupata nafasi ya kushuhudia na kuwasaidia wengine kwenye matatizo na changamoto za kimatibabu. Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Lowassa naye ni mhanga wa mifumo yetu ya uchaguzi. Lakini huyu alikuwa ni mgombea urais katika upinzani wa kwanza kupata kura zaidi ya milioni 6. Halikuwa jambo dogo, ni kwa sababu ya karama ya huyu mzee. Kwa hiyo tuombe tu kwamba nina imani kabisa potential, the full potential ya Mheshimiwa Lowassa haikuwahi kupatikana, haikuwahi kutumika. Tuwape watu nafasi za uongozi katika misingi ya kweli, katika misingi ya haki, taifa letu likapate viongozi wema ambao watatupeleka mbele wote kwa umoja wetu, kwa ushirika wetu. Nawashukuru sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa namna ambavyo umetuongoza katika jambo hili. Nawashukuru wote kwa namna ambavyo umempa baba yetu heshima ya mwisho. Waheshimiwa viongozi wangu wa kiroho, nawashukuru mno kwa namna ambavyo mmesimama na Mheshimiwa Lowassa. Asanteni sana. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ndiye mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Mazishi, anapata nafasi ya kuzungumzia katika maziko hayo.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo pia tunaye Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Naibu wa Madini, Waziri wa Madini wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Mabunge ya Dunia, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Ole Gabriel Elisante, Mtendaji Mkuu wa Mahakama na Mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mama yetu Mheshimiwa Regina Lowassa, mjane wa hayati Waziri Mkuu wa mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watoto, ndugu na jamaa wa marehemu. Natambua uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa. Yuko Mheshimiwa Alhaji Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM, lakini yuko Mheshimiwa Zuberi Zitto Kabwe, kiongozi mkuu wa ACT, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi, katibu mkuu Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, natambua uwepo wa Mheshimiwa Frederick Sumaye kwa pamoja na Mheshimiwa Kayanza Peter Pinda, wote wako hapa, mawaziri wote wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Waheshimiwa maspika wastaafu, natambua uwepo wa Mheshimiwa Anna Makinda, Waheshimiwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar, mko hapa, mababa askofu wa madhehebu mbalimbali ya dini kiongozwa na Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la Kilutheri Tanzania, Baba Dr. Alex Malasusa, lakini pia natambua uwepo Baba Askofu Mkuu mstaafu wa KKKT Dr. Shaw yuko hapa. Waheshimiwa mabalozi, wanadiplomasia na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mlioko hapa, Mheshimiwa John Mongella, mkuu wetu wa mkoa wa hapa Arusha, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na leo tunao viongozi wa mila ambao tumeshirikiana nao, ndugu wanafamilia, waombolezaji wote, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia kusafiri kutoka pande zote ndani ya nchi na nje ya nchi kuja hapa wilayani Monduli kwa ajili ya kushiriki tukio hili la huzuni la kumuhifadhi mpendwa wetu na kiongozi wetu hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, jukumu linalonilazimu kusimama mbele ya hadhira hii kwa siku ya leo iliyojaa huzuni ni kutoa neno la utangulizi kuhusu mwenendo wa shughuli yetu hii inayohitimisha maisha ya mpendwa wetu na kiongozi wetu aliyetumikia taifa hili Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kwa kwenda kupumzika katika nyumba yake ya milele hapa Ngarash wilayani Monduli. Hivyo basi nami naomba nitumie nafasi hii adhimu kutoa pole kwako wewe Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote wa serikali, kwako wewe mama yetu Mheshimiwa Regina Lowassa, watoto, wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki wa Tanzania na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameguswa na msiba huu mkubwa ndani ya nchi yetu. Na hapa leo tunao ndugu zetu kutoka nchi jirani ya Kenya. Karibu sana magavana, tumefurahi, tumefarijika kwa kutukimbilia. Mheshimiwa Rais, mara baada ya nchi kupata taarifa ya simanzi kuhusu kifo cha mpendwa wetu, uliotoa maagizo ya kuwa shughuli za msiba zote ziratibiwe vizuri na kuhakikisha kuwa mpendwa wetu hayati Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu, anazikwa kwa heshima zote za kiserikali. Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameijalia nguvu kamati yetu ya kitaifa ya kuratibu mazishi ya mpendwa wetu na kufanikisha jukumu hili licha ya majonzi na huzuni kubwa iliyokuwa imeigubikwa kwenye nyoyo za wanakamati. Na kwa msingi huo nitatumia nafasi hii pia kuishukuru kamati ya kitaifa ya kuratibu mazishi kwa kujitoa kwao usiku na mchana katika kufanikisha taratibu zote muhimu za mazishi, sambamba na kuhakikisha kuwa mpendwa wetu, kiongozi wetu anapewa heshima zote kama ambavyo Watanzania mmeshuhudia hapa na kama ambavyo pia Mheshimiwa Rais ulituelekeza. Mheshimiwa Rais, kipekee nawashukuru sana wenzetu kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakiongozwa na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya mazishi ya kitaifa, kwa ushiriki wao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba shughuli hii ya mazishi inakwenda kama ilivyokusudiwa. Mwanzo na michango ya wajumbe wa kamati ya kitaifa ya kuratibu mazishi yamekuwa na umuhimu mkubwa sana katika kufanikisha jambo hili mpaka hatua hii tuliyoifikia leo. Mheshimiwa Rais, shughuli za maombolezo ya msiba huu mzito wa kitaifa zilianza tarehe 10 siku ya Jumamosi jijini Dar es Salaam. Tarehe 13 Februari, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani walipata nafasi ya kuja kumwaga mpendwa wetu pale pale kwenye viwanja vya Karimjee. Lakini pia tarehe 14 Februari 2024 tulitoa nafasi kwa waumini mbalimbali walipata nafasi ya kumwaga mpendwa wetu kupitia ibada iliyoongozwa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Azania Front jijini Dar es Salaam, na wengi walipata nafasi ya kushiriki. Mheshimiwa Rais, siku ya Alhamisi tarehe 14 mwili wa marehemu ulisafirishwa kutoka Dar es Salaam kwa ndege, ilikuwa tarehe 15, kwa ndege ya serikali hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na kutoa fursa kwa wananchi wa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha kumwaga mpendwa wetu wakati wa kuelekea hapa nyumbani Ngarash Monduli. Aidha, siku ya jana ya Ijumaa tarehe 16 wananchi, viongozi mbalimbali, viongozi wa mila walipata fursa kumwaga mpendwa wetu hapa nyumbani kwa namna ambayo Ilikuwa imekubalika na pande zote, familia, serikali, viongozi wa mila na viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais, leo tunapoelekea kukamilisha tukio hili la kumpumzisha mpendwa wetu hayati Edward Ngoyai Lowassa katika nyumba yake ya milele, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wote kwa ushirikiano na mwitikio mkubwa walioonyesha katika kipindi chote tangu kutangazwa kwa taarifa ya msiba huu hadi leo hii. Hivyo kwa niaba ya kamati tunawashukuru sana wananchi wote kuanzia Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, lakini mkoa jirani wa Manyara na hasa wilaya ya Monduli na maeneo mengine nchini kwa kujitokeza kwa wingi siku hizi tano katika maombolezo haya na kushiriki kikamilifu katika kutoa salamu za mwisho. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya kamati, pamoja na kuwa ulikuwa katika majonzi kipekee, nataka nitumie nafasi hii kukushukuru tena wewe mwenyewe na kukupongeza kwa namna ulivyokuwa imara, ulivyokuwa na subira na maelekezo yako na ushauri wako uliotuwezesha kamati kuu ya kitaifa kuendelea na uratibu wa shughuli hii kwa ufanisi. Napenda kutumia fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango kwa usimamizi wa karibu na ushauri wa namna ya kutekelezaji wa majukumu yote uliokuwa umetupatia. Siwezi kumsahau Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, aliyeruhusu pia watumishi ndani ya serikali na chama kutoka Zanzibar na wananchi kadhaa kuungana nasi katika siku hizi za maombolezo kutoka Dar es Salaam na leo hapa Monduli. Mheshimiwa Rais, ninapokwenda kukamilisha maelezo yangu haya mafupi, naomba nitoe shukurani kwa wafuatao kwa sababu hakika wamefanya kazi kubwa ya kutufikisha hapa. Nianze na salamu maalum za shukurani kwa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ndio mwenyekiti mwenza wa kamati hii ya kitaifa. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati wa madini, ambaye pia ameshiriki wakati wote kwenye vikao vyetu vya uratibu. Vile vile Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, ambao pia wakati wote wamekuwa wakikaa na kusafiri huku na huku kuhakikisha kuwa hali inaenda vizuri, akishirikiana na Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na kwa pamoja na Mheshimiwa George Simbachawene, waziri wa nchi ofisi ya rais, ambao pia wameshiriki kwenye matukio haya. Natambua pia tumekuwa pamoja na waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, ambaye pia ameshiriki katika kuwezesha kamati kukamilisha taratibu zote za kufikia hatua hii ya kumlaza mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele. Nataka nimshukuru pia Mheshimiwa Balozi Dr. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Injinia Zena Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa uratibu wa kitaalamu kila eneo na kuwezesha kila kitu kutengamaa kama ambavyo tumeona tumeenda kwa mtiririko bila ya matatizo yote yale, wakishirikiana makatibu wakuu Dr. James Jonas, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Dr. Islam Saif, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, na Bwana Juma Mkomi, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Utumishi. Mambo mengi yaliratibiwa kwenye kamati yao ya kitendaji ya wataalamu. Niendelee kuwashukuru wanafamilia wote wakiongozwa na mama yetu Regina Lowassa. Tunakushukuru sana, utulivu wako uliweza kushirikiana na serikali kushauriana maeneo muhimu kwa namna familia inavyoona inafaa, na sisi tulitoa ushirikiano huo, lakini pia watoto nao walishiriki katika kutoa ushauri na tulishirikiana nao katika uratibu wa mambo mbalimbali, na kwa pamoja na wanafamilia wote ambao pia walishiriki kikamilifu katika kushauriana na serikali namna bora mzuri ya kumlaza akiwa tumeshaenzi mambo yake yote ambayo ameyatumikia katika utumishi wake. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wa kimila hapa wilayani Monduli na mkoani Arusha, na hao pia wameshiriki kikamilifu hata pia kupokea mwili hapa juzi. Jana siku nzima walikuwa hapa, walikuwa na dua zao na tuwapa nafasi ya kutosha, na wao waliridhika kabisa namna serikali tulivyoratibu zoezi hili. Mheshimiwa Rais, nataka pia niwashukuru viongozi wa dini na hasa kanisa hili la KKKT kwa kutuongozea ibada zote muhimu kutoka siku ya kwanza mpaka hapa Wamehitimisha kwa ibada. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu Dr. Alex Malasusa, fanya kazi mzuri. Kanisa hili limeshiriki kikamilifu na kwa weledi mkubwa. Lakini natambua pia na madhehebu mengine ya dini yalikuwa yanapata nafasi ya kuomba dua wakati wote tulipokuwa tunawahitaji na wameshiriki. Tunawashukuru pia viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vyama vya siasa wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa nchini wameshiriki kikamilifu na wamepata nafasi ya kutoa neno kwa niaba ya vyama vya siasa. Viongozi na wananchi wa mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, wote hao wakiongozwa na Mheshimiwa Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, fanya kazi kubwa kushirikiana na kamati zetu zote kuratibu kila eneo na kujiridhisha kwa pamoja na kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa wa Arusha pamoja na kamati ya ulinzi wa usalama wilaya ya Monduli ikiongozwa na mkuu wetu wa wilaya wa Monduli. Lakini pia kwa kushiriki kwenye maandalizi ya mapokezi ya idadi ya watu wote hawa ambao wako hapa ndani na wengine wako kule nje. Jambo hili hatuwezi kuliacha bila kushukuru. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru pia wanahabari wetu wanaotumia television, radio, magazeti na mitandao ya kijamii. Taifa hili na mataifa ya nje yamekuwa yakijulishwa kila hatua tuliyoifikia ili kuweza kuwezesha kujua mwenendo wa kufikia hatua hii ya mwisho. Nataka nishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa mambo yanaenda vizuri, utulivu. Hadi sasa tunapokamilisha jambo hili, hali ni mzuri sana. Bila kuwasahau wasanii wetu waliotunga nyimbo mbalimbali za maombolezo na wengine kina Mpoto walikuwa hapa, umetuingiza kwenye hisia, lakini zote ni kazi za sanaa ambazo pia nasi tunazishukuru kwa sababu na mchango mkubwa wa kuifanya jamii iweze kuwa tulivu. Nimalizie kwa kusema wananchi mbalimbali kutoka maeneo yote nchini wako hapa, mikoa yote wako hapa kwa uwakilishi, na mimi nawashukuru kwa sababu najua mmetumia mali zenu, fedha kusafiri kuja hapa na kuishi katika kipindi chote kwa lengo la kumsindikiza kiongozi wetu ambaye ametoa mchango mkubwa katika taifa hili. Mheshimiwa Rais, leo hii tunapomwaga na kumwombea dua mpendwa wetu hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, namna mzuri ya kumwenzi na kuishi utumishi wake uliojaa ujasiri, maono, mapenzi makubwa kwa nchi yake wakati wa utumishi wake ni kutenda yaliyo mema. Lakini pia tuna jukumu la kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumlaza vyema mahali pake. Nyote mtakubaliana nami kuwa wengi tulitamani aendelee kuwa nasi. Hata hivyo, kifo ni swala lisiloepukika, lakini pia lisiloelezeka katika maisha ya mwanadamu. Hivyo basi, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukubali kutimia kwa maandiko kuwa Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Nashukuru kwa kunisaisha viongozi wa dini. Nashukuru sana. Najua mnajua. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Jukumu jingine ambalo nimepewa hapa ni kukaribisha sasa kulihutubia taifa kupitia hapa Ngarash wilayani Monduli. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Baada ya Waziri Mkuu akamkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo pamoja na mambo mengine akazungumzia safari ya siasa ya Waziri Mkuu mstaafu hayati Edward Ngoyai Lowassa.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wote Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, lakini na uongozi wote wa vyama vingine vya siasa ngazi ya taifa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Zuberi Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania Mama Regina, pamoja na familia, ndugu jamaa na marafiki wa Lowassa, Mheshimiwa kwa umahususi wake Frederick Lowassa, mbunge wa Monduli, pamoja na wabunge wote wa mkoa huu na wabunge wote mliopo nasi hapa, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu pamoja na wenza wa viongozi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, makatibu wakuu viongozi, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, waheshimiwa mabalozi wanaowakilisha nchi zenu mbalimbali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa wa Arusha na wakuu wa mikoa wengine mliopo, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali, Baba Askofu Mkuu wa Kanisa na viongozi wa dini, wazee wa kimila na malaigwanani, ndugu wanahabari, waombolezaji wenzangu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ndugu wananchi, baada ya shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu, niseme kwamba baadhi ya viongozi hubahatika kuandika vitabu vya mapito ya maisha yao ya kiuongozi wangali hai. Wengine mapito yao huandikwa na watu wengine, ama wakiwa hai au baada ya kutangulia mbele ya haki. Sisi wa Tanzania tumepata bahati ya mapito na mchango wa viongozi wetu kuandikwa kwenye mioyo yetu, mioyo ya wananchi wote wa Tanzania. Hivi ndivyo historia ya ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa ilivyoandikwa pia. Tumesikia salamu, risala na ushuhuda wa baadhi ya sura na kurasa za kitabu cha maisha ya ndugu yetu Edward Lowassa kwenye mioyo na ndimi za viongozi mbalimbali na wananchi kwa ujumla. Nyuso na majonzi na mioyo ya simanzi ni taswira tosha ya aina ya maisha na historia aliyoachwa mpendwa wetu kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Pamoja na kwamba msiba huu ni wa Watanzania wote na maombolezo haya ni ya kitaifa, ila uhalisia ni kuwa ukiwa, unyonge, majonzi na simanzi kubwa au kubwa zaidi viko kwa familia, kwani imepoteza nguzo na mhimili muhimu katika maisha yao. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natoa pole kwa dada yangu Mama Regina Lowassa, kwa watoto Fredi, Pamela, Ada, Robert na Richard. Na kwa kuwa tumeona wajukuu hapa, natoa pia pole kwa wajukuu, familia na ndugu kwa ujumla. Msiba huu ni msiba wetu na simanzi zenu ndizo simanzi zetu. Hivyo tambueni hampo peke yenu, pigo hili ni pigo letu sote. Mkusanyiko wetu leo hii ni kuenzi mema yake na kusherehekea maisha yake. Lakini nataka niwarudishe, niungane na Baba Askofu Malasusa, niwarudishe kwenye kitabu cha Ayubu sura 14 mstari wa 5 ambacho imeandikwa na nanukuu, kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya mienzi yake unayo wewe, yaani Mungu, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Sasa hii nataka niunganishe na msemo wa Kiswahili unaosema jitihada haiondoi kudura. Yaani tumejitahidi sana kila pembe, lakini kudra ya Mungu imechukua nafasi yake. Mungu amemuhitaji, amerudi kwa muumba wake. Na kama kitabu cha Ayubu kilivyosema, wote sisi hesabu zetu, miezi yetu iko kwa Mungu. Hatuthubutu kupunguza wala kuongeza, na hakuna mwanadamu mwenye uwezo huo. Kwa hiyo kwetu sisi ni kupokea na kumshukuru Mungu. Kwa upande mwingine, kama taifa tumepoteza moja ya viongozi mahiri, mpenda maendeleo, mwana mageuzi na kipenzi cha wengi. Kipekee nitoe pole kwa wakazi wa Monduli Na wa kijiji hiki kwa kuondokewa na kiongozi, rafiki, ndugu na mmoja wenu ambaye pia kimila alikuwa ni Laigwanani. Na vile vile nitoe pole kwa wananchi wote wa Tanzania kwa msiba huu mkubwa na mzito. Sote tuwe pole sana. Ndugu zangu, shughuli yetu leo imekuwa nyepesi kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa kisaidiwa na Mheshimiwa Hemed Abdallah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, pamoja na timu yao kitaifa. Wamefanya kazi mkubwa sana na nzuri sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na wasaidizi wako kwa usimamizi mzuri sana. Lakini namshukuru sana Makamu wa Rais ambao kwa wakati ule ndio nilikuwa nimemwachia nchi hii. Aidha, nawashukuru pia viongozi wa dini ambao mmekuwa pamoja na familia kwa maombi katika kipindi chote cha ugonjwa. Hata alipototoka mmeendelea kuomba na kuwafariji na kuwatia nguvu wafiwa. Nawashukuru sana jirani zetu, ndugu zetu wa Kenya wakiongozwa na Gavana Lenku kwa kuja kutuunga mkono na kutupa nguvu katika msiba huu. Kwa wanangu wasanii, asanteni sana kwa nyimbo na tungo za kumwenzi mpendwa wetu. Wananchi na waombolezaji wenzangu, asanteni kwa kujitokeza kwa wingi katika maeneo yote yaliyopangwa kuaga mwili na hata leo. Asanteni kwa sala na maombi yenu, hakika mmewatia nguvu na kuwapa faraja wafiwa. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha sikia, wasifu wa Edward Lowassa. Alishika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama na serikali na hadi kufikia nafasi ya waziri mkuu. Aidha, takriban nusu ya maisha yake ameyatumia katika utumishi na uongozi wa umma. Amejitolea muda na maisha yake kwa ajili ya nchi yake na kubeba dhamana ya uongozi katika kila alikokabidhiwa. Aliweza kuacha alama kubwa na za kudumu katika kila jukumu lililomkabili. Kupitia maisha yake pamoja na mafunzo mengi kwetu tuliobaki, mengi yamekwisha semwa hapa na hata kabla ya leo, ikiwemo mapenzi makubwa kwa familia, imani yake, na nilikuwa namsikiliza vizuri mwanangu Richard ameonesha jinsi baba alivyokuwa na mapenzi kwa familia, lakini ikiwemo mapenzi makubwa kwa familia yake, imani yake kwa demokrasia na uhuru wa mawazo na uchamungu wake. Mimi ningependa kugusia mafunzo matatu makubwa ninayoyaona yana umuhimu mkubwa zaidi kwetu sote. Mambo hayo ni ushupavu, ustahamilivu na ulezi. Ndugu yetu Edward Lowassa alikuwa kiongozi jasiri na shupavu. Alionyesha ushupavu katika nyakati mbalimbali wakati wa uongozi wake. Alisimamia maswali yaliyokubalika ndani ya serikali na yale yaliyoagizwa na chama bila kuyumba. Alipokuwa waziri wa maji na maendeleo ya uvuvi, licha ya shinikizo kubwa kuhusu kutotumia maji ya Ziwa Victoria kwa sababu za kihistoria, kwa ujasiri na ushupavu mkubwa wa uongozi alishauri vyema serikali na kuweka msukumo hadi sasa maji kutoka Ziwa Victoria yanatumika katika mikoa ya Shinyanga na Tabora. Leo hii maji hayo sio tu yamefika katika mikoa hiyo, lakini tumeshaamua mradi huo ufike katika mikoa ya Singida na Dodoma. Hayati Lowassa atakumbukwa pia kwa usimamizi na ufuatiliaji wa karibu wa uundwaji wa mamlaka za maji za miji mikuu ya mikoa zilizoleta mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma za maji safi na uondoaji wa maji taka. Somo hapa ni kwamba tukipewa dhamana za uongozi kwa kuaminiwa katika nafasi mbalimbali, ni lazima tuwe na uthubutu na ubunifu pamoja na kujitoa mhanga kusimamia na kutekeleza maelekezo ya serikali kwa weledi na uaminifu bila kukubali kuyumbishwa. Aidha, tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya viongozi wetu katika maeneo tuliyokasimiwa.
Tusisubiri kusukumwa na daima tuwe mbele ya wakati kuweza kuona mbali zaidi ya wale tunaowaongoza. Ndugu wananchi, kwa waliomfahamu Edward Lowassa, na tumekuwa tukisikia ushuhuda kadhaa kwenye vyombo vya habari, lakini watakubaliana nami kwamba alikuwa mlezi, alikuwa kiongozi aliyelea na kukuza wanasiasa vijana wengi ambao wanaendelea kulitumikia taifa. Sifa hii ya ulezi na kuongoza vijana katika maisha yao ya kisiasa ilimjengea umaarufu na mapenzi makubwa miongoni mwa wengi. Na ndio maana alichosema mdogo wangu Freeman, yale matokeo ya zile kura ni kwa sababu hii. Alijenga umaarufu mkubwa sana yeye mwenyewe binafsi, na ndio maana yalikuja. Lakini pia tungeasema sisi usingepata la kusema ndugu yangu, na ndio maana umekuja umepata la kusema. Kwa hiyo nakushukuru sana mdogo wangu. Sasa katika kuweka msingi wa malezi, alipokuwa mgombea wa urais mwaka 2015 aliweka wazi kwamba kipaumbele chake cha kwanza kilikuwa elimu, cha pili elimu na cha tatu elimu. Maana yake alipenda vijana wapate maarifa na ujuzi kwa ajili ya ustawi wa familia zao na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Lowassa alikuwa muumini wa elimu kama nyenzo ya kujikomboa na umaskini, na mara zote alisisitiza kwamba haupendi umaskini. Nakumbuka aliwahi kusema kwamba, na ninanukuu, nimekuwa na nitaendelea kuwa mstari wa mbele katika kusisitiza umuhimu wa elimu bora na kwa wote, elimu inayowaandaa vijana kuingia kwenye soko la ajira la dunia. Imani na msimamo wake katika elimu ndiyo ilimsukuma kusimamia kwa mafanikio mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari akiwa waziri mkuu katika awamu ya 4 ya uongozi wa nchi hii. Mpango huu ulilenga kuongeza idadi ya wanafunzi wanaopata elimu ya sekondari kwa kuratibu na kusimamia ujenzi wa shule za sekondari katika kila kata nchini. Licha ya maoni kinzani kutoka kwa baadhi ya wadau wa elimu, Lowassa kama kiongozi anayejiamini na asiyeyumba katika kusimamia yale yaliyokwisha na serikali, aliweza kusimamia kikamilifu kujenga shule za sekondari za kata. Huyo ndiye Lowassa. Tangu wakati huo, serikali imeendelea kusimamia ujenzi na uendelezaji wa shule za kata kote nchini, na hivyo kuna idadi kubwa sasa ya shule za kata kutoka shule 828 mwaka 2004 hadi zaidi ya shule 5,000 sasa hivi mpaka mwaka jana 2023. Aidha, idadi ya wanafunzi katika shule za sekondari nayo imeongezeka. Wakati ule ilikuwa wanafunzi 265,000, lakini sasa tuna milioni 2 karibu na 800,000 mpaka mwaka jana. Sasa katika kufanyia kazi mawazo yake au maono yake na kwa kutambua umuhimu wa elimu yetu kukidhi mahitaji ya soko la ajira, mwaka jana serikali imefanya maboresho ya sera ya elimu na mitaala ya elimu ili kuhakikisha elimu inayotolewa inakidhi mahitaji ya sasa ya kiuchumi, kijamii, kisayansi na kiteknolojia. Nimesema swala la pili ni ulezi. Kwenye swala la ulezi, nikiuliza kwenye umma huu waliopata malezi ya Lowassa kuanzia hapa Monduli, serikalini, bungeni, hata chamani kule CCM, na kwa maana hiyo hata chama cha Mbowe, mikono mingi sana itainuliwa hapa. Alilea kwa kujenga na sio kwa kubomoa. Binafsi nilikutana naye serikalini nikiwa waziri katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na nilikutana naye bungeni nikiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nilikuwa naye kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nilijifunza mengi kutoka kwake. Kati ya hayo nililoliona kwa Mheshimiwa Lowassa ni kwamba ukimuheshimu anakuheshimu. Nimezungumzia pia suala la ustahamilivu ambalo ni jambo jingine la kujifunza kwa maisha ya ndugu yetu Edward Lowassa. Katika mapito yake ya kisiasa aliwahi kuhama kutoka CCM kwenda Chadema. Hapo Mbowe vipi?
Ambapo aliteuliwa kuwa mgombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Kama mlivyosikia, Lowassa alichipukia, kukulia na kulelewa na Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, alipofanya maamuzi ya kuhamia chama kingine, aliendelea kunadi sera zake na kuifafanua dhana yake ya safari yake ya matumaini bila kumtukana, kumkejeli wala kumzushia mtu yoyote. Hata aliporudi CCM hakuwahi kuwananga, kuwazodoa na kuwakebehi wala kusema vibaya kule alikotoka upinzani. Hapa tunapata somo kubwa sana la siasa za kujenga hoja, kuheshimiana, kustamiliana na siasa za kuleta maendeleo. Huo ni ukomavu mkubwa wa kisiasa na ni njia nzuri ya kuchukua kama tunataka kumuenzi Lowassa na vitendo vyake. Alichotufundisha ni kwamba tunaweza kutofautiana mitazamo, misimamo na sera bila kutukanana, kulumbana wala kutikisa misingi ya utaifa na mshikamano wetu, na bado tukaelewana. Sifa hii ndiyo iliyomfanya kujulikana kama mtu ambaye aliweza kutunza urafiki wake na wengi. Siku zote ni lazima taifa tuliweke mbele zaidi ya itikadi za vyama vyetu. Ndiyo maana tulibuni falsafa ya R4 ambayo pamoja na mambo mengine inatuelekeza kusimamia ustahamilivu na maridhiano. Tukistahamiliana na kuridhiana, taifa letu litabaki salama na tutaendelea kulijenga kwa pamoja. Hivyo basi, tunao wajibu wa kuendelea kustahamiliana na kufanya siasa za kistaarabu zinazoweka maslahi ya nchi mbele na zinazojadili masuala kwa hoja. Ndugu zangu, nikihitimisha niseme kwamba yamesemwa mengi kuhusu mapito ya mpendwa wetu ndugu Edward Ngoyai Lowassa. Tuendelee kumuenzi kwa kuyaishi yale mema aliyoyaamini na kuyasimamia. Malipo ya watu wanaojitolea yamebainishwa kwenye msemo maarufu unaosema duniani kuna watu wa aina mbili, watoaji na wapokeaji. Wapokeaji wanaweza kula vizuri, lakini watoaji hulala vizuri. Lowassa alijitolea kwa nchi yake, kwa chama chake, kwa dini yake, kwa ndugu na rafiki zake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Msikilizaji, tayari Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa ameshapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Watanzania pamoja na wageni mbalimbali toka nje ya Tanzania walijumuika katika kijiji cha Ngarash Monduli mkoani Arusha katika safari ya mwisho ya shujaa Edward Ngoyai Lowassa. Lowassa ameacha mjane Mama Regina Lowassa na watoto watano, Fred, Ada, Pamela, Robert na Richard. Mimi ni Semio Sonyo, nitimishe kwa kusema raha ya milele umpe ee Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani shujaa Edward Lowassa.